Ni mwezi wa kupenya na kupenya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwezi wa kupokea kazi, wale hawana kazi, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwezi wa urejesho katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwezi wa faraja katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni hai, naweka wakfu mwezi huu mikononi mwa Bwana. Tunasimama kinyume na kila mikasa, notisi, visirani, kila maafa na vifo, kila mapepo wachafu na kila mitego ya shetani. Tunategua na moto wa Yesu, tunavunja na moto wa Yesu, tunaharibu na moto wa Yesu, tunasambaratisha na moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwezi wa baraka kwa watoto wako, wakitoka manyumbani wabarikiwe, wakirudi nyumbani wabarikiwe. Lolote watakaloshika na mikono yao libarikiwe na Yesu. Natangaza baraka mwezi huu wa August 2022, na ubarikiwe na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, tuseme amen. Makofi, makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kabla sijaingia kwa topic yangu, nataka tusome mstari mmoja. Wakati mwingine watu wanakosa kuelewa. Hebu tusome kitabu cha Mithali, Mithali chapter 10 verse 27. Chapter 10 Mithali verse 27 inasema hivi, inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Najaribu kusikia stand, eh?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakuja kanisani, watu wanaona kama hatuna shughuli, kama hatuna maana. Watu wanaona tu kama hatukusoma. Tumesoma na shughuli tunazo na kazi tunayo. Unajua neno kumcha Mungu ni kumtii Mungu, ni mtu anayemtii Mungu, ni mtu anayemhofu Mungu. Unatii Mungu, unamhofu Mungu. Biblia inasema watu kama hawa wataongezewa siku nyingi za kuishi hapa duniani. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuja kanisani ni faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kutoka tu nyumbani kuja kanisani ni faida kwako, na wewe ukiishi siku nyingi, hata watoto wako wataishi siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo siku nyingi, miaka nyingi, ni ya kung'ang'ana, ni ya kubarikiwa na Yesu. Pokea hilo neno kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamchao Bwana wataishi siku nyingi. Kumcha Mungu ni kumhofu Mungu, ni kumwogopa Mungu. Kwa hivyo wewe kuja hapa unaongeza siku zako, unaongeza miaka, hukufi saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Tangu kufe wakati wa Mungu ni miaka 70 kuendelea huko. Haleluya. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuendeleza somo langu kuhusu kutawala na kumiliki. Neno kutawala na kumiliki. Ile nyumba nimemiliki, lile shamba nimemiliki, yale magari nimemiliki. Kutawala na kumiliki, kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Tusome Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. Nina hakika uko hapo, nataka tusome pamoja nawe kwa jina la Yesu. From verse 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Verse 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha ni kumiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha. Unajua, Mungu akasema, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana maumbile. Tuliumba kwa mfano wa Mungu, ni Bwana Yesu asifiwe. Psalms chapter 8. Psalms chapter